Alma, vipi kina Jessica mbona mpaka sasa hivi siwaoni chuo?
Kwani wewe hujui lolote kuhusu wao?
No, sijui, toka tulivyoachana kwenye mtihani wa mwisho sijaongea nao tena.
Hukuwa na muda wa kuongea nao, si ndio?
Mbona hivyo tena?
Bahati, wewe ni rafiki yangu na kuchukulia kama ndugu yangu. Lazima nikwambie ukweli, sawa? Sisi tunavyokuwa tunakutafuta kwenye simu kukujulia hali, sio kwamba tuna muda wa ziada sana au tuna dakika nyingi hatuna pa kuzipeleka, au labda kwetu hatuna kazi za kufanya. No Bahati. Ila kaa ukijua kila binadamu unayekutana naye unatakiwa umthamini kama ndugu yako, sababu hujui ni wapi utamhitaji. Haikupunguzii chochote kuusalimia wenzio licha ya sheria na kanuni zako ulizojiwekea.
Kwani mi nimekosea wapi? Mbona sikuelewi?
Umenikera sana leo. Yaani unaambiwa na tusa watu wamedisco unasema eti wanastahili, wanapenda sana kupati.
Yeah, I don't see the problem. Sababu hatukuja huku kupati. Unakuta mtu hakosi pati hata moja. Sasa kidisko nadhani tutamwambiaje?
Hebu acha maneno ya kejeli tafadhali. Chuo hatukuja pia kusali, ila ni maisha ya wengine yalivyo. Je, na wale ambao walikuwa wanasali masaa 24 na bado wamedisco nao tuwaambieje? Bahati, kabla hujamhukumu mtu jaribu kuutafuta ukweli nyuma yake uliompelekea kuwa hivyo. Achana na hizo habari za anastahili hapa. Hakuna anayestahili matatizo hata mmoja duniani, sababu kwa Mungu tupo sawa, sema tu kila mmoja hupitishwa njia tofauti na mwingine. Jua matatizo ni ya kila mtu, leo kwa mwenzako, kesho kwako. Tunatembea nayo, yapo mbele hapa. Kwa heri. Jeras, mambo?
Safi tu Alma, mzima wewe?
Mi mzima. Frank yuko wapi?
Nahisi atakuwa hostel, room kwake.
Kwani hapa ni wapi?
He, samahani, nilifikiri huku ni darasani.
Darasani? Hivi Jeras, upo serious kweli?
Ndiyo, nilijua nipo darasani. Naomba unisamehe tu, sipo sawa leo.
Okay, yupo au hayupo?
Yupo? Hapana, hayupo, hayupo, nimekumbuka.
Ngoja niende nikahakikishe mwenyewe.
Kweli hayupo. Halafu ungenisaidia namba zako ili akija nikupigie.
Akija unipigie? Wakati naona viatu vyake hivi hapa na sandals za mwanamke. Hivi unaniona mimi mjinga sana eti eh? Sinaongea na wewe Jeras.
Ndiyo, kweli hivyo ni viatu vyake, lakini sio yeye aliyepo ndani.
Kama sio yeye nipishe niingie. Frank, fungua mlango, najua upo ndani, fungua tafadhali. Fungua, la sivyo usinitafute.
Nitakutafuta tu na najua utanisamehe, ila mlango sifungui.
Jeras, niambie ukweli. Aliyopo ndani ni Frank na ana haki zake? Niambie ukweli, la sivyo usiniongeleshe tena.
Alma, kweli sio Franki.
Kuwa hadi mkubwa wewe. Unadhani kumfichia maovu yake kutambadilisha? Okay, si umeamua kuniongopea? Sasa wewe na huyo Frank wako tukikutana njiani tusijuane.
Oya, fungua mlango. Oya, ameondoka? Ndiyo, ameondoka. Umefurahi sasa? We na wewe toka basi uondoke.
Siku nyingine ukinihitaji, tafuta sehemu ambayo nitakuwa huru. Sio kusumbuliwa na makelele ya chiriku zako.
Bwana mapatano yetu si yanaeleweka.
Nitakutafuta. Frenki, haya sio maisha mshikaji wangu. Maisha ni yapi labda? Hebu nielekeze. We unapendwa na mwanamke mzuri vile alafu unamgonganisha na watoto wa mtaani? Watoto wa mtaani? Kwani nilimlazimisha anipende? Unasemaje Frenki? Ndiyo, sikumlazimisha anipende. Anaweza akaniacha pia. Kwa nini usimwambie tu ukweli kuliko kumwacha mtoto wa watu anakupenda halafu wewe unamchukulia poa? Ukweli bongo? Jairus, tupo Tanzania, hatupo huko Marekani ulipotoka, okay? Na kitu kingine, kama unamjali sana, unaweza ukamchukua wewe awe mpenzi wako. Mimi sijali. Ndiyo, ninampenda na siku moja nitamchukua na atakuwa wa kwangu.
Nifanye nini kuziteka hisia zake? Oh no, kwa nini ile siku ya party sikuchukua namba zake? Au nivae suruali kama wengine? Lakini haya sio maisha yangu, siwi huru nikivaa suruali. Lakini kama nataka kumpata, nahitaji kujua vitu anavyopenda na vitu asivyopenda. Ndiyo, kujua vitu anavyopenda na asivyopenda itakuwa mwanzo mzuri. Lakini nitavijuaje? Yes, nimekumbuka anapenda party, tuanzie hapo. Halafu muda mwingine anapenda kusoma kwenye discussion. Yes, very good. Sasa nahitaji group discussion na kujua party nyingine ni lini. Alma, nilikuwa nina shida na group discussion.
Group discussion? Tangu lini? Siku zote tuna discuss wawili tu kwa sababu unadai haupo comfortable kwenye watu wengi.
Ndiyo, nilikuwa hivyo, but mambo yanakuwa mengi, kuyahifadhi kichwani peke yangu inakuwa vigumu and I can't hide in shelf forever. Nimeona tu maisha yanataka mabadiliko.
Makubwa, mwaka huu tutaona mengi.
What? Unasemaje?
Hamna, ni hivi usiku kuanzia saa 4 njoo kwenye discussion yetu kule block 11.
Okay, leo mnasoma nini?
Muda umeisha, tupo kwenye vilimo.
Vilimo means mnasolve mapepa.
Ndiyo, ila kuna wanaume wengi, sijui kama utakuwa comfortable.
Na Jairus yupo?
Hapana, hatupo naye, yupo discussion nyingine.
Aha, it just I'm not comfortable with him. Toka ile siku ya party sikumjibu vizuri.
Usijali kuhusu yeye, hatupo naye kwenye discussion yetu.
Okay, utanishtua.
Mbona simuelewi rafiki yangu, yupo kama anabadilika ila sio mbaya.
Bahati, samahani kwa kukusimamisha, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Bila samahani.
Alma naweza kumpata wapi?
Oh, nahisi atakuwa hostel, naelekea huko, tunaweza kuongozana.
Poa, hamna noma.
Karibu ndani, jina lako nani vile?
Naitwa Jairus, na wewe?
Bahati. Ah, nilizani atakuwepo room, ila ngoja nikamwangalie kwa jirani. Ametoka na Frenki.
Kwani ametoka muda?
Sijui, ngoja nimpigie simu. Amesema hatochukua muda atarudi, kama hutojali unaweza msubiri.
Haina shida, nitamsubiri.
Samahani lakini unatumia kinywaji gani?
Oh, hivi ni Bahati vile? Asante Bahati, usijali, niko sawa.
Jamani, hata maji.
Sawa, niletee maji.
Karibu, I'm sorry, hatuna stuli ya kutengea.
Usijali, tupo hostel sio nyumbani. Bahati, sikujua kuwa wewe umcheshi hivi.
Mimi?
Kwa nini?
Muda mwingi unakuwa kimya sana, sijui ni kwa nini hadi unaogopesha.
Oh, hata mi sijui kwa nini inakuwa hivyo, but huwa sijui kuongea mbele za watu, ila ukiniongelesha naongea.
Huhitaji kujua cha kuongea, jitahidi kutabasamu angalau. Du, muda umeenda. Kuna assignment inatakiwa nikafanye kama hautojali.
Okay, no problem.
Bahati, ngoja mi niende, maana naona Alma hatokei alafu ile assignment mi bado sijaifanya.
Sawa, ingawa assignment tunaweza tukafanya wote hapa tukiendelea kumsubiri.
Hapana, asante.
Okay, usisahau maji yako.
Jeras, vipi? Mbona haraka hivyo?
Nilikuwa nakufuata wewe.
Unanifuata mimi?
Ndiyo, Frenki kakwambia nini leo?
Frenki kaniambia nini? Tangu lini umeanza kutaka kujua Frenki alichoniambia?
Okay, ni kweli hayanihusu, ila nilikuja kukutafuta ili nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Kuhusu ile siku.
Kwa taarifa yako, Frenki ameshaniambia kila kitu, mimi na yeye tupo sawa, hakuna haja ya maelezo.
Mpo sawa, ina maana unamaanisha mmerudiana?
He, sasa unanifokea nini? Mbona sikuelewi?
Hunielewi nini? Ina maana baada ya yote yale umerudiana naye?
Kwani wewe ulivyoshindwa kuniambia ukweli, uzani tutaachana?
Alma, sikutaka kukwambia ukweli sababu.
Sababu nini? Hebu naomba tuachane na haya maongezi, maana hata sijui tunagombania nini.
Alma, please, nahitaji kuongea na wewe. Tafadhali naomba unisikilize.
Jeras, hebu niache niende zangu.
Alma, ninakujali.
Unanijali nini? Ndio maana ukanidanganya?
Alma, nilifanya vile kwa sababu ninakupenda.
Ati unanipenda? Kumbe ndio maana umeshindwa kuniambia umemwachia rafiki yako na demu wake chumba cha Frenki na kuniacha niamini ni Frenki, si ndio?
Nini? Alma, unasemaje?
Kama ulivyosikia, mnafiki mkubwa wewe, nipishe nende zangu.